Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Milly Safi. I'm actually here in Lebanon. Unajua kama SECRETARY wa GULF. So watu wangu wa Lebanon, acha tuongelee hii video. Huyu msichana by the way, hii video ni Lebanon, unaelewa. Alafu msichana anakaa ni wa West Africa, Sierra Leone, something like that, yeah. Alafu nilikuwa nataka niwaambie, in case kama nakosea you can comment down below. When it comes to huku Lebanon mawaititu. Sijaiona msichana analia anasema eti, oh, Waititu alikuwa anajaribu kumshika vibaya ama maybe Waititu alikuwa anajaribu kuniambia me want want. Mm-mm. Okay, ma Waititu huku wanaweza tu kuadmire, wataweza kuangalia tu, wakuangalia tu kama ni yule mtu mwenye anapenda sexuality atakuadmire tu, but haezi kuforce into, kwa sababu huku a lot of hao Waarabu ni Waislamu ni Wakristo, alafu Waislamu ni kidogo tu kidogo, unaelewa. Alafu hawa mawaititu wanakuwa na ile respect, although huku watakutesa na chakula, maybe wakutese, I don't know, maybe wasikupee all those basic needs, kwa sababu huku as usual vile tunasemanga economy ni mbaya, but when it comes kwa sexuality hawaizi. Hata kama uko huku Lebanon alafu bosi anakuambia ama Waititu ama Waiguru anakuambia, ah, tunaenda kwa party ama kuna house party, ama anakuambia come join, wewe una join tu because family member hawananga time na nini na sisi Africans hawananga time. Alafu unajua Lebanese wanaonanga tu sisi, yani wanaonanga tu wa nini wa black ni something like is not cute for them because hao ma Lebanese wamezoea ni either wakatia wasichana ma French, unaelewa, ama wanakatia tu wenyewe kwa wenyewe cause pia wasichana wao ni wazuri, unaelewa. So mimi hata sioni shida na huyu msichana akifanya video ama akidansi hivi. Oh, though watu walikuwa na comment wanasema the kidney belonger, he's just watching. Come on guys, when it comes kwa Lebanon mabosi hawananga hata hiyo shida, hawananga. Alafu tena for example kama we ni msichana alafu unafanyia useme kama ni Waititu ama ni Waiguru alafu unasaidianga tu mama yake, Waititu hata wananga shida. Yaani naweza sema tu maybe kama nakosea ama maybe Waititu ashawahi jaribu kuku misbehave, you can comment down below. But as for mimi yenye najua na Waititu hata wananga shida. Mm-mm. Ni mabibi tu. Mabibi tu ndio wanakuanga na shida, unaelewa, cause huko a lot of them wanafanyanga nini? Wanaekanga plastic lips. Sasa maybe wanaonanga tu wa Afrika lips zao ziko mzuri, but maybe ndio wanaweza kufanyia kukuonea jealous, alafu wafanye tu yani wa misbehave tu kwako, unaelewa. But when it comes kwa Waititu, mimi nasemanga hawa ni 100%. Okay, they are not 100% but hawawezi misbehave vile wa mawaititu wa Lebanon, ami wa Saudia wana misbehave ama namna gani. So guys, kama uko Lebanon alafu mdosi anakualika kwa hizi sherehe zao, fifri kwambia dance, wewe cheza tu, unaelewa. Hiyo ndio wanakuanga tu na hiyo nini, kwa sababu watu wa huku wanapenda fun, unaelewa. But Saudia jo, jaribu kushake. Hey, hey. Kesho hujakaa kwa room, mtoto wa Waiguru akakuja akakwambia me see you dance, you bravo. So guys, if you're in Lebanon, mdosi akikwambia dance, we dance tu, yani ni kesho. So guys, bye bye. Mimi ni msichana na enjoy. Hey, mimi sijawahi ambiwa Milly kuja uende udance. Ah, wanakuanga na masherehe, mimi nasemanga sikuji. Kwa sababu najua nikienda kule nitaosha vyombo. Nishawahi enda siku moja walikuanga na kapati nikaendanga. Kudansi nilidansingi. I will never regret. I will never me forget. Yes, bye.